Pili Gimbi TV Online. Leo tumekutana na yule dada ambaye alipata ujauzito ukadumu ndani ya miezi 12, ila ikasemekana amejifungua mtoto asiyejulikana ama amejifungua mnyama wakati si kawaida. Je, atatuelekeza nini kilitokea na nini chanzo na nini sababu na mtoto huyo yuko wapi? Huyo mnyama ni mnyama gani aliyeweza kujifungua? Chini ya video utakutana na maneno subscribe, utagusa notification, then utaendelea kupata update mbalimbali ambazo utaendelea kukutana nazo. Habari dada.
Salamu.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha Shughuli,
Aisha Shughuli. Okay, ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Temeke.
Temeke. Okay, asante. Nini sababu ya jambo ambalo limekukuta ama ujauzito wako ilikuwaje? Hebu tupe historia kwa ufupi, ilikuwaje? Ulikutana na huyo baba wa mtoto wa huyo ujauzito ni nini? Yaani naomba tuelekeze mawili matatu tuweze kujua, au mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii aweze kupata mkasa zaidi, aweze kujua ukweli na undani kuwa ni nini kilikukuta, sababu ni nini.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni story ndefu sana. Kwa wakati mwingine mtu unaweza ukacheka au kalia au kafurahi, yote mawili. Kikubwa zaidi ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7, wakati nilikuwa nafanya kazi kwenye baa moja hapa Temeke. Nilikutana na kijana mmoja. Utaniuliza mtangazaji, kwa nini mlipendana kwa wakati mfupi, lakini ndivyo ilivyokuwa.
Sorry, ulikuwa baa. Je, ulikuwa wewe ni muuza baa ama ulienda kuspend tu na marafiki zako?
Mimi nilienda kuspend na marafiki zangu.
Okay, kwa hiyo jamaa akazimikia goma nini nini akakuchukua hivyo, si ndio hivyo? Jeleze.
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka jana hiyo, kwa sababu saa hizi mwezi wa 7 bado hujafika, manake ni mwisho wa mwezi huu wa 6. Je, ujauzito ilikuwaje? Labda nikurushe kidogo. Je, ujauzito baba alikuwa analea na ulidumu muda gani?
Kiukweli baba alikuwa analea kwa sababu alikuwa na kiu, ana shauku ya kuwa na mtoto. Kwa hiyo alikuwa analea. Changamoto ilikuwa kwenye ujauzito.
Inasemekana ujauzito wako mara ulikuwa unatamani siku unatamani kutembea huku unatambaa, unatamani kutembelea huku unatembea huku, yaani umelala usingizini mara unainuka unaanza kupata ndoto za ajabu ajabu, mara unakimbizwa mtoto, mara akadumbukia kwenye maji. Inasemekana ulishaikutana na vitu kama hivyo. Je, hivyo vitu ni vya kweli au nyumba ile ilikuwa na majini?
Siwezi nikasema nyumba ilikuwa na majini kwa sababu ilikuwa inanikuta mimi peke yangu. Ilifikia mahala nilikuwa napenda kula nyasi, mara napenda nyama mbichi. Na cha kushangaza zaidi, muda mwingi nilikuwa napenda kutembea na miguu na mikono, yani yote natembea.
Mpenzi mfuatiliaji, mpenzi msikilizaji, haya ndio majanga ambayo tunakutana nayo na bado tunaendelea kupata. Mtu kweli anatembelea miguu na mikono, anatamani kula nyasi au anatamani kula udongo, yeye anakula nyasi. Hebu tuendelee, vitu vingine.
Vitu vingine ambavyo vilikuwa vinanishawishi sana, yani ambavyo ukiniletea na enjoy na furahi, yani najiona na mimi nimekula nyama mbichi. Nilikuwa napenda sana, yani vitu vibichi vibichi vile, vitu vibichi vya asili vile ndio nilikuwa napenda. Na mara kwa mara hata baba wa mtoto wangu alikuwa akija, mara nimfoke. Kwanza cha ajabu alikuwa anashangaa ninapotembea kwa miguu na mikono. Anajiuliza, una nini wewe? Nikasema mwenyewe sielewi. Kaambia labda afuatilia ukoo wako wewe mwanaume, labda kuna mtu ana miguu minne anatembea hivi.
Huyo mwanaume wako alikupatia ujauzito, je, alikuwa na ulishai kuishi naye au kwa sababu ulikutana naye tu akupanga kwenda kwenye familia yako na kwenda kujitambulisha ili muanze kuishi naye? Yaani alikupatia tu ujauzito then mkawa kila mmoja anakaa kivyake.
Kwa sababu tulikuwa bado hatuja bargain kusema tutaishi wote au namna gani vipi. Alikuwa anakuja tu ninapoishi mimi hivyo, lakini kadri siku zilivyokuwa zikizidi, hali yangu inavyokuwa, alianza kuogopa, akapunguza ile mida ya kuja nyumbani, akapunguza. Unakuta kwa wiki mara moja, Wakati alikuwa anakuja kwa wiki, yani karibia wiki nzima anakuja, lazima kuona akuletee nini. Lakini nilipoanza kuona yale maajabu maajabu ambayo hata mwenyewe binafsi alikuwa ni kama maudhi kwangu, nikawa nachoka sana. Na akawa akakata tamaa.
Okay, kama nilivyosema chini ya video utakutana na maneno subscribe, basi gusa notification utakuwa umetisha zaidi. Mimba hiyo imedumu muda gani na umejifungua muda gani? Kwa sababu binadamu, kwa sababu msema mimba hiyo kwa mtu anakuwa unatamani kutembea kama ng'ombe, unakula majani, maanake wewe sio kiumbe cha kawaida. Je, ujauzito wako ulidumu muda gani tumboni?
Miezi 12.
Miezi 12. Ni vitu vya kutisha. Ila sawa, haina shida. Ngoja. Kwa hiyo ulivyojifungua mtoto ulijifungulia nyumbani au hospitali?
Nilijifungulia hospitali.
Hospitali. Na manesi walivyoona kuwa umejifungua ki siku ambazo sio sahihi. Je, huyo mnyama au nini ulichojifungua kilikuwa ni kitu gani?
Mtangazaji, nilijifungua punda.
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 Baba mtoto alipopata hizi taarifa kuwa wewe umejifungua punda, yeye kama yeye alichukua uamuzi gani?
Kwa kweli sikumuona mpaka leo.
Kwa hiyo kwa kifupi imetelekezwa. Na manesi hapo hospitali walichukua jukumu gani?
Wao walinikabidhi mtoto wangu.
Wewe kama wewe ulijisikiaje uchungu kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 umeshikilia tumbo na baadaye ukaja kujifungua hicho kipunda? Je, uliamua nini? Kwa sababu kama mwaka jana hadi sasa, je, mume hujawahi kuona naye? Na wewe kama wewe ulijisikia vipi? Je, uliamini kama uchawi upo au ni familia yako hawakutaka labda ushike ujauzito au kutaka uolewe au nini? Chanzo kabisa ni nini? Sababu labda ambayo unaweza kama unakatuelezea.
Kwa kweli mtangazaji, kwa mambo kama hayo siwezi nikalaumu ndugu zangu au nikalaumu familia ya yule bwana au vipi. Huwezi jua, labda ni mipango ya Mungu ilikuwa hivyo, huwezi jua. Na siku zote nakwambia huwezi ukamlaumu mtu ambaye huna uhakika, huna ushahidi kweli amefanya au hajafanya. Kwa hiyo mimi kama mimi niliumia, nikahuzunika kiukweli, japo ilichukua muda mrefu sana kukaa sawa, lakini mpaka sasa namshukuru Mungu. Nilimchukua mtoto wangu, japo hakuwa mtoto wa kawaida kwa sababu alizaliwa amekufa, kilizaliwa kimekufa hicho kiumbe, tukamzika. Mimi binafsi nachukulia ni mtoto kwa sababu nimemweka tumboni mwangu. Tukamzika, nimekaa, saizi namshukuru Mungu nimekaa sawa, maisha yanaendelea kama hivi. Ni mambo ya kawaida, japo wengi wanachukulia kuwa ni mambo ya kishirikina. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kile, kwa hali zote. Sitaki kusema eti ni ushirikina au nitupie lawama kwa mtu fulani. Hiyo kwangu siwezi kufanya hivyo, ndugu mtangazaji.
Asante. Ulivyojifungua hicho kipunda, je, familia yako, wazazi wako au baba na mama walitoa tamko gani kuhusu ujauzito wako ulikuwa umebeba?
Kama unavyojua kila mzazi huwa anaumia, na hususan pale anapokuwa kwenye kipindi cha hasira, lazima huwa anatoa maneno fulani. Yale maneno sio kusema yeye anakuwa ametaka kuyatoa, ni ile hasira alionayo. Kwa hiyo maneno mengi yalitamkwa binafsi na mimi sikuyaweka moyoni. Sababu ni wazazi walikuwa na haki juu yangu ya kuongea neno lolote lile wanalojisikia. Kwa hiyo na mimi sikuwa na haki ya kuendelea kuwakasirikia au kuchukulia vile yale maneno kuyachukulia. Kwa hiyo kama mzazi lazima aongee.
Huyo mtoto uliyejifungua bahati mbaya akawa ni mnyama. Je, alikuwa ni mtoto wangapi? Kama angezaliwa ni binadamu wa kawaida angekuwa mtoto wangapi kwako?
Ndio kwa mtoto wa kwanza.
Ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Sijaienda.
Ila una imani kwa uchawi upo?
Imani hiyo sina kusema upo, ila najua upo, ila sijaaminishwa zaidi kusema uchawi upo.
Je, toka uachane na huyo bwana wako aliyekupatia ujauzito, ushakutana kimapenzi na mwanaume mwingine?
Hapana, sijakutana.
Una mchumba ambaye anakunyemelea nyemelea?
Maswali yako ya yupo.
Unatamani tena kupata ujauzito kuzaa mtoto?
Ni shauku ya kila mwanamke kuwa na mtoto, kuwa na familia. Kwa hiyo siwezi nikasema sina au ninao.
Inasemekana baba mtoto wako japo ulizaa mnyama alishawahi kukufumania na mwanaume mwingine wa rafiki yake, rafiki ambaye ni rafiki yake. Je, ni kweli?
Hayo ni maneno tu ya wanadamu. Kama unavyojua kila mtu ana uhuru Kuongea, huwezi kumzuia mtu kuongea kile kitu anachojisikia kuongea. Ni mengi wanaongea, lakini mimi ndo najua ukweli wa mambo.
Unawashauri nini wapenzi watazamaji ambao wanakufuatilia sasa, wanaokuangalia kuhusu hilo tukio lako ambalo lilishawahi kutokea?
Ushauri wangu, haya mambo yapo, na siku zote ukiona limekukuta jambo kama hilo, usikimbilie kwenda kwa waganga au usikimbilie kusema ni ndugu zako au ni mtu fulani amefanya jambo kama hilo. Chukulia kwanza ni hali ya kawaida kwa mtu, alafu tuliza akili. Umeona, watu wengi tunachukulia kwenda kwa waganga. Hao waganga wanafanya familia zinagombana au zinatengana. Tusikia, wewe ni bibi yako mzanani yule ndo anakufanyia yote haya. Lakini sio kweli. Ni wakati tu, ni mabadiliko kwenye mwili wa binadamu yanaweza kutokea. Umeona? Kwa mimi nawashauri waache kukimbilia kila kitu kwa waganga, kila kitu kwa waganga. Waganga
Sasa una miaka mingapi?
Na miaka 28.
Miaka 28, una mtoto hata mmoja na hujaolewa. Jamani, jimbo lipo wazi. Jimbo lipo wazi kama mlivyosikia kijiji alichotokea ambapo anaishi na mtaa na jina lake. Chini ya video hii utakutana na namba zake za simu, basi utaweza kumteli na kuendelea kuwasiliana naye. Pia unaweza kudondosha komenti yako kwa ile mkasa ambao umeupata kupitia huyu dada ambaye jambo ambalo limemkuta hivi punde. Tunakushukuru sana.
Asante, karibuni tena.
Asante. Basi mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Piligimbi TV Online, endelea kufuatilia. Kama hujagusa neno not, kama hujagusa subscribe, basi chini ya video utakutana na maneno mekundu yameandikwa subscribe, gonga kengele, utakuwa umetisha zaidi ili kupata update mbalimbali ambazo unaendelea kuzipata. Asante,